Tarehe 20 mwezi wa 8 tukaitwa kwenye mkutano eneo hili. Tulipoitwa tukaja tukaambiwa kwamba tunatakiwa tuhame na tukapewa wiki 2 tuwe tumeshaisha. Tusaidiwe hapo kwamba hii wilaya inatakiwa tu wakae wawekezaji au wakae na watu, kwa sababu
Tukaja kuambiwa tuondoke ndani ya siku 14 kama vile wanyama, na sababu tukauliza, akasema kuna mwekezaji, na huyo mwekezaji hatujawahi kumwona. Tukiwa tunajifikiri tangia 2010 mpaka 2025, je, huyo mwekezaji alikuwa wapi wakati tunakaa mpaka tunapanda miti za mikaratusi mpaka zinafika wakati wa kuvunwa?
Serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan haipendi asilani kuona Mtanzania anapata shida. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa. Kwa hiyo nina maelekezo yafuatayo ambayo ninawapa watendaji. Tunataka twende kuangalia huyu mwekezaji alipata hati ya uwekezaji lini, na alipopata hati ya uwekezaji eneo hili lilikuwa lina watu wangapi? Maana yake nini? Maana yake wale ambao waliokuwepo kabla ya mwekezaji wana haki ya kupata malipo wanapohama ile eneo, na serikali ifanye utaratibu wa kuona namna gani ya kuwapa eneo lingine, kama kuna malipo fulani yalipwe na vitu vingine kabla ya kuhama. Sawa sawa jamani. Lakini wale ambao ndugu zangu ambao walikuja baada ya mwekezaji kuwepo, tutakaa na kuona kitu gani tunaweza kufanya, kwa sababu kama ulikuja ukamkuta tayari mwekezaji yupo, na wewe ni Mtanzania mwenzetu, ni lazima tuone tunakusaidiaje. Asilimia kubwa kama mama alivyosema, tunategemea kilimo. Ukimpeleka tu kwenye kibanda ajenge nyumba yake, hana sehemu ya kulima, atajisikia mnyonge, na serikali hii iliyopo haiko tayari kuona Mtanzania anakuwa mnyonge ndani ya nchi yake.